Wanavyoishi katikati ya uhai na umauti.
Ahela wapo, huku wapo. Safi.
Upo tunacheza katikati huo.
Yaani kwa hawa anytime.
Muda wote.
Kwenye ile hoja tuliyokuwa tunasema wanapaswa kutembea na sanda, hawa ni wa kwanza sasa.
Sasa wewe unaweza ukabeba sanda utembee naye. Si ndio unarudi kule kule kwamba unajichulia uchuro. Kwa sababu ya uhatari kwenye maeneo wanakofanya kazi, ndio hiyo hapo. Kwa taarifa nyingine ni ya kisiasa hapa. Ado ataja mbinu upinzani kuingia madarakani. Katibu mkuu wa ACT.
Wataweza hawa bana.
Hawawezi.
Njaa nyingi.
Kwani si mpinzani huyu?
Njaa nyingi sana.
Njaa nyingi.
Upinzani. Si kama ndo hivi. Mtu anataka matakwa yake kwanza yatimie.
Tunarudi kwa ile kauli ya siku ile kwamba pale ambapo bills zako zinalipwa na politics, leo maisha yako yanaendeshwa na siasa, ukweli kwako utakuwa adui siku zote.
Kabisa.
Wow.
Kabisa.
Niruhusu malize moja ya mwisho.
Ndio.
Kama unaniruhusu lakini.
Karibu, karibu. Na naona tayari mambo yako vizuri hapa.
Biashara ya ngono inavyoharibu ndoto za wanafunzi. Ukurasa wa 10 gazeti Nipashe wameandika hilo jambo.
Kwani nchi yetu katika usajili ni wanasajili Brela au wanasajili Rita?
Hawa watu tungekusaidia hivi kwamba tumhariri kidogo, muhariri.
Aha.
Biashara haramu.
Tuweke haramu.
Tuweke haramu. Tumhariri muhariri kidogo.
Hapo sawa. Hapo sawa. Maana sasa yani hapa unajua ili tuanze kudili ni lazima unajua tuna biashara ni ruhusa kufanya, lakini sasa zinapofanyika katika mtindo ambao zinaharibu ndio tunaanza kurekebisha sheria. Sasa kumbe hii biashara haitaki kuwepo yote yani. Umeona sasa? Nataka kusema tudili na mamlaka gani wanaosajili ili tuone namna gani siathiri vijana.
Wewe Brela watakufungulia mashtaka. Watasajili biashara kama hii. Bwana, magazeti tuko nayo moja moja mkononi tumalize. Baada ya commercial break tutarudi na Jaramba hapa na kuwatafuta wenzetu kule John Mwakangale.